Ugonjwa wa kisukari aina ya pili ni ugonjwa ambao 90% wa wagonjwa wa kisukari ni waathirika wa ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Ni kweli kisukari aina ya kwanza waathirika wake ni wachache sana kulinganisha na kisukari aina ya pili. Na kwa upande wa Tanzania ni kwamba kumekuwa na ongezeko la ugonjwa wa kisukari hususan kwa mujibu wa data zilizonazo tangu mwaka 1980 mpaka 2014 kama ambavyo tunaona katika chati hii. Na katika jedwali hii inaonyesha wazi kabisa kwamba wanawake ni waathirika wakubwa sana wa shida hii ya kisukari kuliko wanaume. Watu wanakufa, vijana kwa wazee, ni kwamba wanashambuliwa na shida hii ya ugonjwa wa kisukari. Wengi wanabaki wanatahamaki kwamba kinasababisha kisukari ni nini, na ugonjwa wa kisukari kwenu ugonjwa wa sukari kupanda ama ni nini shida? Na je, kinatibika kisukari au hakitibiki? Ni kufahamisha wazi kwamba ugonjwa wa kisukari aina pili ni kwamba ugonjwa huu unatibika kwa 100%. Lakini kwa nini watu wanakufa? Kuna kitu ambacho hujaambiwa, ama kama umeambiwa basi umeambiwa uongo na sio sahihi. Katika video hii ni kusihi twende sambamba mwanzo mpaka mwisho, utapata kufahamu kwa nini kupanda kwa sukari sio ugonjwa wa kisukari aina ya pili, na ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa design gani, na ni makosa yapi ambayo unafanya katika kupambana na shida ya kisukari, yote utapata kufahamu, na vitu gani ambavyo vinasababisha sukari ipande. Kabla sijaenda mbele, nikufahamishe tu kwamba tatizo la Watanzania wengi tunashindwa kutofautisha kati ya mawazo ya watu na science. Kwa kuwa mtu ni medical doctor, mtu ni nutritionist, tunaamini kwamba anachokisema ni sahihi. Sio kweli, science ni udhibitisho. Wengi wataalamu tunachosema ni mawazo, sio science. Hivyo bila kupoteza muda, twende sambamba. Kufahamu ugonjwa wa kisukari, tuanzie hapa. Kongosho ikiwa ni kiungo ambacho kinapatikana kwa kila mwili wa binadamu, ndio kiwanda pekee ambacho kinazalisha vichocheo ambavyo vinatibu sukari mwilini. Vichocheo hivyo ambavyo tunaita kwamba ni insulin. Insulin ndio ufunguo ambao unachukua sukari kutoka kwenye damu na kuingiza kwenye seli, na ile sukari inaunguzwa. Mtu kama wewe ambaye huna shida ya kisukari, unaambia huna shida yoyote, kwa maana kwamba sukari iko kwenye kiwango stahiki. Insulin, bila insulin sukari haiwezi kuingia ndani ya seli. Kazi ya hii ni kazi ya kwanza, lakini kazi ya pili ya insulin ni kuratibu mafuta. Insulin inapokuwa ipo kwenye kiwango stahiki, inaruhusu mafuta kutengenezwa, lakini inaruhusu mafuta kuunguzwa. Lakini inapotokea insulin ipo kwenye kiwango cha juu, huwa ya mafuta yanaandikwa zaidi na sio kuunguzwa, huwa hayaunguzwi. Inafikia point ambapo zile tishu zako ambazo ni maalum kwa ajili ya kuhifadhi mafuta huwa zinaanza kutema mafuta yanarudi kwenye damu, lakini kwa kuwa unakula vyakula vya mafuta pia yale mafuta yanazidi kuongezeka kwenye damu, huwa yanazunguka, yanaanza kwenda kwenye seli ambazo sio maalum kwa ajili ya kuhifadhi mafuta. Seli kama za misuli, seli kama za ini, seli za kwenye kongosho na seli nyingine sio maalum kwa ajili ya kutunza mafuta. Matokeo yake mafuta yanapoingia katika sehemu hii huwa yanaathiri matumizi ya glucose kwa kuathiri utendaji kazi wa insulin. Mafuta haya huwa yana cha kwanza na athiri mawasiliano kati ya seli na insulin, kwa hiyo seli haziitikii uwepo wa insulin. Lakini cha pili ni kwamba huwa mafuta haya yanajipachika katika sehemu ambapo insulin ilitakiwa ijishikize ndio itoe taarifa. Fikiria una kufuli lakini una ufunguo, kufuli na kutu, kwa unaweza usilifungue. Ndio ambacho inatokea kwa mgonjwa wa kisukari aina ya pili kwamba insulin anazo, lakini kwa sababu ya kurundikana kwa mafuta katika seli, basi ile insulin inakuwa haifanyi kazi. Matokeo yake ni kwamba sukari inaenda kukaa kwenye damu. Hali ya seli kushindwa kutumia insulin iliyopo tunasema kwamba ni insulin resistance. Na ndio maana mwandishi wa kitabu hiki cha How Not to Die anazidi kusema kwamba mgonjwa wa kisukari aina pili si kwamba hazalishi insulin, insulin anazo lakini hazifanyi kazi. Kwa tafasiri hiyo, kwa mujibu wa tafiti wanasema kwamba ugonjwa wa kisukari aina pili mzizi wake ni insulin resistance. Hata mwandishi wa kitabu hiki How Not to Die anazidi kucomment kusema kwamba mzizi mkubwa kwa mgonjwa wa kisukari aina pili ni insulin resistance. Kwa mujibu wa mwandishi hiki cha kitabu hiki cha The End of Diabetes anazidi kusema kwamba ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa insulin resistance na sio ugonjwa wa upungufu wa insulin. Ifahamike tu kwamba mwandishi wa kitabu hiki anazidi kusema kwamba insulin ndio ambayo inahitajika kwa ajili ya sukari kuingia ndani ya seli. Inapotokea insulin, seli haziitikii uwepo wa insulin, kama kuna insulin resistance, basi sukari huwa inapanda sana kwenye kiwango ambacho ni hatarishi sana. Hivyo Kupanda kwa sukari ni matokeo ya insulin resistance. Inatuambia kwamba wewe una insulin resistance. Kwa ni dalili. Ni sasa kwa mfano na malaria kichwa kinakuuma. Kwa hiyo ukipambana kichwa kuuma wakati hujahumezi mseto, basi huwezi kutibu malaria. Na hivyo hivyo kwamba unapopambana kushusha sukari wakati upambane na insulin resistance, upambane kitu ambacho kinasababisha insulin resistance, basi huwezi kufanikiwa. Na hii inaweza kueleza kwa nini watu matibabu mengi hatibu ugonjwa wa kisukari, bali yanatuliza kwa sababu tunadili na dalili. Kupanda kwa sukari sio ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa insulin resistance ambacho inasababisha insulin ifanye kazi ni nini? Mwandishi wa kitabu hiki cha The End of Diabetes anazidi kusema mafuta, ongezeko la mafuta kwenye mwili wa binadamu ni kwamba huwa inaathiri utendaji wa inasababisha insulin isifanye kazi yake, hatimaye kusababisha sukari kutokuweza kuingia ndani ya seli. Katika tafiti hii wanazidi kusema kwamba wagonjwa wa kisukari aina ya pili wote wana sifa ya kuwa na kiwango kingi cha mafuta mwilini, hususan mazingira ya tumboni. Baadhi wamekuwa wakisema kwamba unene unasababisha kisukari, lakini niseme tu wazi, kwa mujibu wa tafiti anazidi kusema kwamba mlipuko wa ugonjwa wa kisukari aina pili unachochewa na mlipuko wa unene. Si kwa sababu tu kwamba unene unasababisha kisukari aina pili, bali unene ndo unaonesha hali halisi ya mafuriko ya mafuta kwenye tishu zako. Kwa issue inabakia bado ni kwenye mafuta. Mafuta ni kwamba kwa mujibu wa kitabu hiki cha Mastering Diabetes anazidi kusema kwamba insulin resistance ambayo ndio mzizi wa kisukari aina pili ni kwamba unachochewa na mrundikano wa mafuta kwenye seli za ini na seli za misuli, intramyocellular lipid. Na mwandishi wa kitabu hiko cha The How Not to Die anazidi kusema kwamba ni kweli kabisa mrundikano wa mafuta katika seli za misuli na seli za ini na athiri utendaji wa insulin. Lakini mwandishi wa kitabu hiki cha The End of Diabetes anazidi kukomenta kusema kwamba kuwepo kwa mafuta mengi katika damu basi ndio ambao huwa unachochea masuala ya insulin resistance, maana inaharibu utendaji mzuri wa insulin. Na hata katika tafiti hii anazidi kusema kwamba mrundikano wa mafuta katika seli za ini, seli za misuli, seli za mishipa ya damu na seli nyingine ndio ambazo huwa zinasababisha insulin resistance. Katika tafiti hii anasema kwamba ili kisukari kitokee lazima insulin resistance itokee, lazima iwepo ndio mtu apate kisukari aina ya pili. Mtu anaweza kubaki anajiuliza mafuta haya yanatokea wapi? Mafuta haya yanatoka katika sehemu kuu mbili. Kwa mujibu wa maandishi ya kitabu cha How Not to Die, anazidi kusema kwamba chanzo cha mafuta kwenye damu, kuongezeka la mafuta kwenye damu ni store yako ya mafuta, zile tissue ndio zinatema mafuta yanakuja kwenye damu. Chanzo kingine cha pili ni chakula. Vyakula vyenye mafuta vinaongeza mafuta kwenye damu, ambayo inapozidi kuongezeka kwenye damu lazima aende katika sehemu mbalimbali ambazo sio maalum kwa ajili ya kuhifadhi mafuta. Kwa mujibu wa tafiti hii, walipochukua watu ambao walipowakagua watu ambao wamekula vyakula vyenye mafuta, waliona kuna ongezeko kubwa sana la mafuta kwenye misuli yake, tofauti na watu ambao wamekula vyakula ambavyo vilikuwa na mafuta kidogo sana. Hicho ndio ambacho tunahitaji kufahamu kwamba mafuta ndio tatizo kubwa sana kwa mgonjwa wa kisukari aina ya pili, na sio wanga wala sio sukari. Wengi wanakwepa vyakula vitamu, vyakula kama mihogo, magimbi, si vyakula ambavyo vimesheheni wanga, wanakula vyakula vya mafuta ndio kumbe wanajimaliza, ndio maana watu wengi wanakufa. Kuna makosa makuu matatu ambayo wagonjwa wa kisukari huwa wanafanya. Kosa la kwanza ni kukwepa vyakula vya wanga. Wengi wanadanganya neno sukari. Anadhani sukari madukani ndio sukari iliyopo kwenye kiazi kitamu, ndio sukari iliyopo kwenye viazi mviringo, ndio sukari iliyopo kwenye nafaka, ni sukari iliyopo kwenye maharage. Kwa wanakwepa vyakula hivi kwa sababu kama vina wanga. Sukari ni wanga, lakini si kila wanga ni sukari. Wanga iliyopo kwenye vyakula kama vya jamii ya mizizi, kama viazi vitamu, viazi mviringo, mihogo, magimbi, hivi ni wanga aina ya starch na sio sukari ambayo nafahamu kama dukani. Kwa hiyo hiyo ni kosa la kwanza. Kosa la pili ni wengi wanadili na kutibu dalili. Wengi wanadili na kushusha sukari na sio kusababisha kudili na kile kitu ambacho kimesababisha sukari kupanda. Hilo ni kosa la pili. Kosa la tatu ambalo watu wanalifanya ni kuangalia homoni ya insulin kwamba ni hatari. Watu ambao wanafuata hii lishe ya ketogenic diet wanasema insulin ni mbaya, na kinachochochea insulin kwa mara ya kwanza nini? Ni wanga. Kwa hiyo wanga ni mbaya na insulin ni mbaya. Sio kweli. Kuna wanga kama sembe, of course sembe ni mbaya, ngano zilizokobolewa, si majusi ya matunda of course ni mabaya, lakini vitu kama matunda, mboga mboga za majani na nafaka na jamii ya mizizi viko vizuri wala havina shida yoyote. Kwa insulin sio tatizo, ila insulin kupindukia, kiwango cha insulin inakuwa kimezidi ndio hatari sana. Tutajuaje ni vitu gani ambavyo vitaamua kupanda kwa sukari? Kuna vitu vikuu vitatu ndio vitatuambia sukari yako itapanda kwa kiwango gani. Namba moja ni kiwango na aina ya mafuta utakayokula ndio kitaweza kuamua sukari yako ipande sana au ipande kidogo, kwa sababu ndio inaathiri sukari isiingie ndani ya seli. Cha pili ni Aina ya wanga utakayokula, aliyekula sembe na aliyekula dona tofauti, aliyekula kiazi mviringo na aliyekula sukari ya madukani ni tofauti. Kwa aina ya wanga utakayokula itatuambia kwamba sukari yako itapanda kwa kiwango gani. Cha mwisho ni kiwango cha virutubisho katika chakula husika. Mboga za majani zina virutubisho vingi sana kuliko chakula kingine. Huu ndio uhalisia wa ugonjwa wa kisukari. Unaweza kufahamu kwamba unakuwa kwa wapi. Na je, kisukari hiki mtu ameshapata fanyeje? Kufahamu suluhisho zaidi namna gani kutumia vyakula hivi vya wanga, vyakula gani vya wanga, ufocus zaidi. Tuonane kwenye kipengele kingine kijacho cha mwisho wa ugonjwa wa kisukari aina ya pili.